Baringo, familia moja kutoka kijijini Emining, kaunti hiyo ina mengi ya kumshukuru Mola baada ya kujaliwa mwana wa kiume, ila katika hali ngumu kwenye kituo cha afya ambacho hakina uwezo wa kuwashughulikia wajawazito. Maafisa wa afya katika kituo hicho cha Emining wanasema kwamba ilikuwa kibarua kigumu kumhudumia mama mjamzito na hata iliwabidi kununua dawa nje ya kituo hicho kutokana na kutokuwa na uwezo wa kushughulikia mgonjwa wa aina hiyo. Japo mama na manesi walihangaika kwa muda, wote wanafurahia baraka iliyowajia baada ya mahangaiko.
Familia ya David Kimaru kutoka Emining, Baringo iko na mengi ya kufurahia baada ya kujaliwa malaika ambaye aliwajia katika mazingira magumu. Mama na mwana hawajambo na kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali kuu iliyoko karibu na Emining.
Tulielezwa mtoto mkubwa alikuwa kilo mingi, ndio tukaletwa hapa. Alikuwa 5.7.
Mama anakiri kwamba hakuwahi kupata huduma za wakunga au wataalamu wa afya katika miezi 9 ya ujauzito.
Ni mzuri mtu akienda kliniki ndio aelezwe vile mtu anakaa ama mtoto vile ako kwa mwili, juu huwezi jua mwili vile mtoto ako kwa mwili yako.
Wahudumu wa afya katika kituo cha afya cha Emining wameeleza changamoto ambazo walikabiliana nazo ili kuhakikisha mama amejifungua salama.
I told her to assess the mother, then to take the vitals and the other assessment on the progress as we look for an ambulance. Because our facility, we don't have a theater, and with multiple pregnancy and big baby, you have higher chances of going into theater.
Wauguzi wanasema japo kituo hicho hakikuwa na eneo maalum la kushughulikia hali ya dharura, kukosekana kwa ambulensi na hali ya mama iliwalazimu kujikamua kumhudumia ili kuokoa maisha yake na ya mwanawe.
At night, because if this thing could have happened at night, we had only one nurse. She couldn't have managed this procedure. So if it is possible that we get more staff, so that at least over the night there are two staffs which they can help each other during such circumstances.
Kituo hiki cha afya kimeripoti kuzalisha mama aliyejifungua mtoto mwenye uzani wa kilo 4.2 ambazo ni za juu zaidi wao kushughulikia. Taarifa za kuzaliwa kwa mwana katika hali ngumu kituoni Emining zilipokelewa kwa shangwe na nderemo, huku wakazi wakijitokeza kusherehekea hali hiyo. Leila Mohamed, NTV.